Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. This is Eunice Ministry, Flowers of Marriage. Karibu sana. Tunaendelea kujifunza na nilikuja na somo ambalo ni la kupata mtu sahihi katika maisha yako, kwa mwanaume na kwa mwanamke, lakini nikabezi sana kwa upande wa mwanamke akimpata mme sahihi inakuwaje au atamfahamuje. Lakini sasa nataka niongelee kuhusu mwanaume akimpata mtu sahihi kwake inakuwaje. Karibu sana, Mungu akubariki. Karibu tujifunze kwa pamoja na Mungu atatusaidia na kutuwezesha. Sasa mwanaume akimpata mke sahihi, mwanamke sahihi ni mwanamke ambaye kitu cha kwanza kabisa anamheshimu mume wake. Anaheshimu mume wake na anaheshimu yale mamlaka alionayo mume wake, kwa sababu mamlaka alionayo mume wake hakujipa mwenyewe, lakini alipewa na Mungu. Na kama mwanamke akiwa msaidizi kwa mume wake, anatakiwa kumheshimu. Sasa akishamheshimu na akiwa msaidizi na kujua nafasi yake, na kujua mume wake ni mtawala, ni mtu ambaye ni kiongozi wake, kama ni mtumishi wa Mungu ni mchungaji kwake, kama ni mtumishi pia ni baba kwake, baba wa kiroho wa kwake, ambaye anatakiwa kuheshimu mafuta yaliyoko ndani yake, ambaye anatakiwa kuyabeba maono alionayo mume wake na kumsaidia. Hicho ni kitu cha kwanza. Mume akishaona au mwanaume yoyote ukishaona mke wako anaheshimu kile kitu ambacho unakifanya au lile kusudi la Mungu lililoko ndani yako, ujue umepata the right woman, the right one. Umepata the right woman. Mwanamke siku zote unatakiwa uwe mlinzi. Nimeongelea hili swala mara nyingi sana na sitachoka kuliongelea kwa sababu wewe ni mlinzi wa mume wako. Watu wengi huwa wanafikiria kuwa mlinzi ni kulinda vitu anavyovifanya, ni kulinda simu yake, ni kulinda watu wanaoongea nao, ni kulinda watu walio karibu yake. Hapana, ni kumlinda kwa maombi, kumuombea, kuombea shughuli zake, kuombea kazi anayoifanya. Na akirudi nyumbani unampa amani. Haleluya, unampa amani. Lakini pia wewe ni msaidizi kwake. Unachokipata kama ni kwenye biashara zako, unamshirikisha, unamwambia baba, Mungu amenibariki, nimepata faida. Hii faida niliyoipata, nitafanya kitu hiki, au anakuelekeza mnafanya hicho kitu ambacho ni sahihi kwa ajili ya familia yenu, kwa ajili ya watoto wenu, kwa ajili ya wazazi wenu, kwa ajili ya jamii iliyowazunguka. Mume akimpata mke sahihi atakuwa na amani, ambaye ni the right one, atakuwa na furaha. Akitoka kazini atakuwa anatamani kuwahi nyumbani kwa sababu ana the right woman. The right woman. Akifika nyumbani anajua kabisa kuna heshima. Kingine ambacho utajua kama umepata mke sahihi au umepata wa kufanana naye aliye sahihi, utajua kupitia pia kwa watoto wako, kwa jinsi ambavyo mke wako anakuheshimisha kwa watoto wake. Mke ambaye ni sahihi huwa anaheshimisha mume wake kwa watoto wao ambao Mungu amembariki nao. Lakini mke ambaye sio sahihi huwa analeta kuleta mafarakano kati ya watoto na baba. Analeta mafarakano kati ya baba na watoto. Yaani watoto wakose kumheshimu baba au waone baba ni mbaya. Lakini mke ambaye ni sahihi analeta heshima kwa watoto wake. Analeta heshima kwa kanisa la Mungu. Kama yeye ni mtumishi, analeta heshima kwa wale watoto ambao ni wa kiroho walioko chini yao. Analeta heshima kwa mume wake. Yaani wale watoto wamheshimu mume wake. Haleluya. Kwa hiyo utajuaje kama ni mke sahihi? Ni kulingana na hivyo vitu anavyokufanyia, anakuheshimu.
Sio kwa mbele za watu tu, mkitoka eti nje ndo anapokuheshimisha, anaonyesha kwamba anakutii, hata mkiwa nyumbani. Heshima inaanzia chumbani, alafu inatoka inaingia sebleni. Nimeongelea mara kibao na nitarudia tena. Heshima inaanzia chumbani, upendo unaanzia chumbani, unakuja sebuleni, unakuja unatoka na nje kabisa. Ukitoka kuonekana nje, uwe umeanzia ndani. Usiwe ni ule upendo wa kujionyesha, usiwe ni ule upendo wa kutaka kuonyesha watu kwamba mna upendo au unamheshimu mume wako. Hapana, ile ni ile heshima ya kutoka ndani, heshima ambayo inazungumziwa na Biblia kabisa kwamba mwanamke atamheshimu mume wake, mwanamke atamtii mume wake kwa mambo yote mema, yote mema, kwa sababu mme aliye sahihi hawezi kukuelekeza kwa mambo mabaya. Kumbuka ulimpata sahihi, tuliongelea kwenye video iliyopita. Lakini sasa mwanamke aliye sahihi anamsaidia mume wake majukumu. Amempata mke mwema, kwa hiyo atamsaidia kwa yote mema, sio kwa mabaya, kwa sababu mabaya hayako kati yao, kwa sababu wao ni sahihi kwa each other. Yaani wao ni sahihi kwa mmoja na mwingine. Mke huyu ni sahihi kwa mume wake na mume ni sahihi kwa mke wake. Mume ni sahihi kwa mke wake na mke ni sahihi kwa mume wake, na watakuwa na furaha, watakuwa ndoa yao ina furaha, watakuwa wana amani, watakuwa wana enjoy. Nilisema hivi kabisa kwa msemo na nikawapa msemo wa Kinigeria na Kiingereza chao wanachokitumia, marriage is good, oh. Marriage is sweet, oh. Marriage is very sweet. Mkipatana watu ambao ni sahihi. Mwanaume ukimpata mwanamke sahihi utakuwa na furaha siku zote, utakuwa na amani, utakuwa na kicheko ndani yako, hautakuwa na mafadhaiko, hautakuwa na kujuta, na utakuwa wazi kwake. Utampa mambo yako, mipango, mikakati ya kwako utamuelezea, na yeye mke ambaye ni sahihi atakushauri. Wewe utatoka na jambo lako, lakini yeye atakushauri, mme wangu, naona tupite hapa, naona tuingilie hapa, alafu tutatokea hapa, na mtajikuta mna mafanikio makubwa kwa sababu ulipata mtu ambaye ni sahihi. Lakini nikwambie siri mwanaume, mtu sahihi hapatikani hivi hivi kwa kuangalia sura, kwa kuangalia kwa nje. Unaweza ukaangalia kwa nje akawa mzuri sana, anawaka kama jua, lakini matendo yakawa tofauti. Kwa hiyo ni vizuri kumwomba Mungu akupe mwanamke aliye sahihi, akupe mke sahihi. Wanawake ni wengi, wanaweza wakawa wengi, wakawa sio sahihi, lakini ukipata anayetoka kwa Mungu aliye mke wa kwako, mke anakuwa ni sahihi. Haleluya. Mungu ndiye anayetoa mwanamke sahihi, ndo anayetoa mwanaume sahihi, ndo anayetoa mke mwema na anayetoa mume mwema. Haleluya. Anapatikana kwa Bwana. Acha kutafuta kwa kuangalia kwa nje. Unaweza ukaangalia kwamba unataka mwembamba aliye na figure 8, alafu akapata watoto akabadilika, akawa na kitambi, akanenepa, utamchukia, utamwacha. Kwa aliye sahihi sio kwa mambo ya nje. Nataka kumaanisha nini? Sio kwa kuangalia sura kwa nje au kuangalia muonekano wa nje. Anaweza akawa na muonekano mzuri sana kwa nje, lakini kwa ndani hakuna kitu. Kwa ndani hakuna mashauri. Kwa sababu wewe mume unaweza ukatoka na wazo, lakini ushauri unatoka kwa mke wako. Atakushauri, naona hili wazo kwa sasa hivi tuliache, naona twende na hili, na ukisikiliza mnatoboa maisha, mnajikuta mnajenga, mnajikuta mna maisha mazuri kwa sababu ulimpata ambaye ni sahihi, ana mashauri mema, sio mtu wa kuja kuharibu kile ambacho alikukuta nacho, lakini akija anakiongeza kwa sababu ni nini? Ni mtu sahihi. Muombe Mungu akupe the right woman kwako. Anaweza akawa sio right woman kwa wengine, lakini kwako ni the right one. Mungu akubariki sana sana, ninakupenda sana, na Mungu azidi kukuinua Mungu azidi kukuepusha na kila balaa kwenye ndoa yako, akupe amani, akupe uzima kwa jina la Yesu Kristo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naomba comment zenu jamani, naomba comment zenu, na Mungu atazidi kuwabariki na kuwainua. Endelea kutufuatilia kwenye YouTube channel yangu Eunice Ministry. Na kuna YouTube channel ya mume wangu Sauti ya Upatanisho, Sauti ya Upatanisho. Utakutana na masomo mengi ya hekima, ya maarifa yatakuvusha sehemu fulani. Ninawapenda sana sana sana. Asante kwa kunifuatilia, na kwa wewe unayeendelea kuwatch video zangu, Mungu azidi kukuinua, Mungu azidi kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Asante sana. Shalom, shalom.